Hatua ya kupiga risasi watashindwa kumshawishi mtu aondoke. Sijasema Frank ameshawishiwa, lakini kama mtu anaweza kupiga risasi, kushawishiwa ni kitu kidogo. Ninachotaka kusema wananchi, siasa za vyama vya mageuzi vya upinzani katika nchi hii inahitaji watu ambao wanajua wanafanya nini. Wataka fursa wote wataondoka. Wengine walijiunga na Chadema wanataka viti maalum. Viti maalum walivyokosa wanaiona Chadema mbaya. Wengine walijiunga na Chadema walitegemea kwamba wangeshinda kwenye kura za maoni wagombee ubunge. Walipokosa ubunge wanaiona Chadema mbaya. Sasa wengine wanataka vyeo, walipokosa vyeo, wamekosa umea, wanaiona Chadema mbaya. Meya atakuwa moja tu, mbunge atakuwa moja tu, mwenyekiti wa chama cha Chadema atakuwa moja. Sio wote watakaopata fursa za kupata nafasi zinazoonekana. Kwa hiyo niseme tu hizi ni siasa, maisha yanaendelea, sisi tunasonga mbele.
Mchungaji Msigwa anasema kwamba mnapita kwenye kipindi kigumu na ni kipindi ambacho umeeleza kwamba kinahitaji kukaza msuli, na ambao watashindwa kukaza msuli basi wanaweza akaendelea kujiachia mmoja baada ya mwingine. Mnavukaje kipindi hiki?
Ndio hii kipindi tunavuka salama. Chadema tumevuka katika vipindi vigumu sana kuliko hiki. Tulivuka kipindi cha Zitto. Zitto alikuwa ni maarufu sana nchi nzima na mpaka nchi za jirani. Ilileta misukosuko, lakini kwa sababu ni chama ni taasisi, tukavuka salama. Kulikuja kipindi kingine kigumu wakati wakina nikiacha mambo mengine ya nyuma, lakini alipokuja Dr. Slaa kuondoka kwenye chama hiki ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kwa hao wengine wanaotoka toka hapa, huwezi kuwalinganisha umaarufu wao na alivyokuwa Zitto na Dr. Slaa. Hivyo vipindi vyote Chadema ilisimama na ikaimarika zaidi, na sasa hivi kimsingi tuko imara zaidi. Watu wengi wanaoondoka sasa hivi ni wale watu ambao kimsingi kwenye chama niseme wengi walikuwa ni liability, sio asset. Yaani ukiangalia value wanayo kwenye chama, wengi walikuwa wanaletea shida chama. Kwa hiyo unajua kupunguza liability ni bora zaidi. Ingekuwa asset ingekuwa tatizo, lakini wengi wanaoondoka sasa hivi ni liability. Sasa maana liability ikiondoka sina kupunguzia mzigo. Kwa hiyo niseme wengi wanaoondoka sio asset, liability. Sasa kwa upande fulani tunafurahi kwa sababu watu wanajipukutisha wenyewe, jambo ambalo ni jema kwa chama.